Basi uniongoze Bwana, uniongoze Bwana. Yaani unavyoimba nyimbo kama hizi mapambio, unajisi kama upo karibu na Mungu, lakini sasa baada ya kutoka hapo maajabu. Sija akasema oh, mchungaji anuka mdomo. Hapo vizuri hapo. Maana kuna watoto akasema oh, mchungaji ana ndevu kama stiliwaya. Sasa ndo nazipunguza hivi. Iko vizuri hapa. Akasema oh, mchungaji ana ndevu kama stiliwaya.
Na mwanangu huyu bibi huyu. Sitamsahau mwanangu, chukua oda, si ndio?
Bangi ni bangwe mama nimuone kama shemeji. Sikia sasa. Unasikia sasa mwanangu?
Eh.
Yaani nimekaa nimefikiria kitu saa.
Kitu gani tena hicho mwanetu?
Oya. Sikuhusu yule mchungaji.
Mchungaji.
Wa kanisa letu.
Kweli kabisa.
Yule mchungaji anaboa kinoma kwa sababu gani? Yule mchungaji na nilise kimshaisha ibada utasikia eti wa mama bakini. Unajua tena ni boa hilo jambo.
Ehe. Umepiga mle mle unajua. Mle mle, sio mama tu, hadi mabinti wale wanakatazwa mwanangu asi.
Alafu nakuta mabinti ni size yetu. Alafu mle kuna demu wangu unajua. Kale ka Amina kale.
Amina demu wako? Acha basi.
Live utasikia tu hadi mabinti kubaki. Alafu sasa kitu ambacho kingine nacho mind ni njiani basi. Utasikia tu wanaume, Bwana awe nawe, Bwana awe nawe, Bwana awe nawe.
Hakuna kabinti.
Hamna hata kabinti kakumwambia mambo. Unajua baba, mimi babu napenda kuambiwa mambo.
Alafu unajua nini? Unajua nini sasa kitu ambacho mimi tena na kimaindi sana. Yaani sasa ile mwanangu mnatoka mnatembea mnaelekea maskani, si unaelewa? Alafu wale ni watoto wazuri, unaelewa?
Watoto wametulia.
Alafu mtoto ukitembea naye mwanangu, si unaelewa kitaani mwanangu sifa zilivyo sasa. Hapo ndo unakuja kuambiwa eti mchungaji amesema wabaki, wabaki from nowhere. Alafu unajua nini mwanetu? Inaniuma hiyo, lakini sema nini? Siwezi kumshikia kisu tu mchungaji. Mimi ningemsi. Nini mwanangu?
Mchungaji yule.
Mchungaji?
Chekio mwendo. Ii. Oya kama kana hela. Kama kana hela.
Wachungaji wengine wanasikia.
Tembea kistaarabu taratibu, lakini kenyewe mwanangu kapo hapo kanaruka ruka mwanangu hivi.
Hai kwanza tikalavotimua vumbi.
Ndo mwendo ama
Ule mwendo wa kutafutia hela. Kuna kitu nimefikiria. Nataka tumtesti huyu mchungaji kumtumia hela. Una namba zake?
Namba zake. Namba zake nilikuwa nazo. Ninazo.
Yaani
Mchezi.
tayari muamala umeenda.
Kapo ameangalia huko. Anaangalia.
Unaangalia?
Mwenyezi Mungu anajua kutenda miujiza. Yaani anajua namna fulani ambayo watumishi wa Mungu wanaweza wakanufaika. Anapoona umepata majaribu basi anakusaidia. Asante Mungu. Ai.
50,000 tayari nishamtumia.
Kanaenda mwanangu.
50.
Mwanangu anaenda.
Nenda.
Nani tena huyu? Halo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina mchungaji, amina, amina.
Ndiyo.
Sasa maani kuna hela yetu tumekosea kutuma hapo, inabidi turudishie.
Unajua kuna namna Mungu anafanya mambo ambayo hayatarajiki. Kwa hiyo huwezi kujua hii ni neema na rehema ambayo ameamua kunipatia mimi kama mtumishi wa Mungu. Sasa hivi mambo yamekuwa magumu ndugu yangu.
Turudishie hela yetu bana. Kuna shida gani?
Sasa mbona unanifokea?
Tumekuomba hela yetu kwa ustaarabu, hutaki kuturudishia. Tunaomba hela yetu. Unajua unavyoongea na sisi tunakuona.
Wapi? Ananishika.
Kamekimbia. Tuzungukie. Tuzungukie.
Kwara Rumpa, mnafanya nini huku?
Mchungaji?
Ah, Shemasi.
Ndiyo, ni mimi. Hauamini? Kama hata alama ya msumari kwenye mikono yangu. Ama hakika ni mimi ndiye Bwana.
Ah, umekuwa kama Yona anayejaribu kukimbia wito wa Bwana.
Lakini hata Petro alijaribu kumkana Yesu mara tatu,
Lakini hakukimbia na pesa za watu.
Ni sisi ni wale tuliokutumia pesa zetu na tukakwambia kwamba uturudishie, ukakimbia kama Yona.
Ni sawa, tumekosa, nimekosa, mmekosa, kwa sababu ninyi mmeamua kumjaribu Bwana kwa kumjaribu mtumishi wa Mungu, nami nimeamua kukubali jaribu kutoka kwenu. Sasa yatupasa sisi kama sisi kukaa chini na kumwomba Mungu.
Mchungaji, kabla hatujamuomba Mungu, eletu kwanza.
Jesus! Jesus. I don't want peace. I want problems always.
Karudisha.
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 Alikuwa anataka apite na hela za watu.
Pokea. Unaona, angalia simu.
Pokea vipi?
Mchungaji ni mtumishi wa kanisa, nilikuwa niende kutoa huduma, na hata hivyo nilikuwa amenichelewesha. Naomba nipite.
Amepita kama Yesu
mule mule.
Na hata Yesu alipita katikati ya wanafunzi wake na kuondoka.
Alafu sio ndo anatufundisha kila siku mambo ya imani kanisani?
Yeye Nimekumbuka.
Eh?
Na sio kwamba mtu anayefundisha masuala ya umini ni mwaminifu. Akanikatapeli. Kameenda kumchapa mtu.
Hadi hapa kanaweza kuwaka kanawahi kwenda kumchapa mtu. Alafu kamebadilisha nguo sasa hivi eti.
Eti kanavaa kanzu.
Kanzu.
Mchungaji anavaa kanzu.
Miujiza hii. Alafu huyu anaonekana tapeli mzuri sana huyu. Muone tu.
Nimeshtuka.
Yaani huyu kidogo ipigwe 50,000 yako.
Yourself a season.